Sio Meru tu, bali hali ni tete na itaendelea kukumba maeneo tofauti nchini kufuatia mvua ya masika ambayo imesababisha mafuriko, huku familia nyingi zikikosa makazi baada ya nyumba wanazoishi kujaa maji na wengine kufariki baada ya kusombwa na maji. Mwanahabari wetu kutoka Mombasa, Fatma Bogo, anatufungulia taarifa za NTV Jioni na mkusanyiko wa taarifa hizo.
Siku mbili baada ya mtu mmoja kufariki alipokuwa akijaribu kuokoa mwili wa mtu aliyezama kwenye kinamasi katika mji wa Maua, mtu mwingine tena amezama kwenye kinamasi hicho na kufikisha idadi ya waliozama kuwa watatu kwa kipindi cha siku 4.
Jamaa alitoka pande hii ya juu akiwa anatoroka kuja na kujirusha hapo kwa maji. Na juzi juzi kuna watu wengine wawili walikuwa wametolewa hapa.
Kwa sasa shughuli za uokozi zinaendelea, wakazi wakidai zaidi ya vifo 20 vimeripotiwa eneo hilo kutokana na kuongezeka kwa viwango vya maji.
Watu wa zimamoto walikuja na walijaribu na wakashindwa. So tunaomba, kutoka jana hakuna kazi tumeweza kufanya. Tumelala hapa, tumeshinda hapa, leo ni siku ya pili.
Wakati huo huo, mafuriko yanaendelea kushuhudiwa katika madaraja yaliyoko katika barabara kuu ya Nairobi hadi Nakuru, yakiwemo daraja la Kinoo, Gitaru, Zambezi, Kiambaa pamoja na lile la Rironi na kuwa hatari kwa wasafiri.
Sasa hii maji hakuna mahali ya kwenda. Sasa maji hata ukiangalia biashara kama sasa nyumba za yenyewe zimejaa maji. Hii daraja nayo imejaa maji. Sasa tunaomba tuangaliliwe sana.
Pia mvua inayoendelea kunyesha imewaacha wakazi kuyahama makazi yao baada ya nyumba zao kujaa maji na zingine kusombwa na maji. Hapa wakijaribu kunasua angaa vilivyobaki kutoka kwa majumba yao eneo la Ruaka, Kiambu.
Wenye wako juu wako bado, lakini hizo hao wengine wa chini wameweza kuhama na bado ndio wanazidi kuhamisha vitu zao saa hii.
Baadhi ya barabara mjini Mombasa pia hazipitiki, huku wapita njia wanaonekana kutembea kwa miguu wakitaabika. Fatma Bugu, NTV.
Mtazamaji, hebu tuvuke moja kwa moja hadi pwani.